يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقد روى إمام مسلم رحمه الله حديث يحيى بن سهل رضي الله عنه، حديث يحيى بن سهيل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. وقد أخرج كذلك حديث عائشة رضي الله عنها قال: لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم اجتهدت في العبادة، فقالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: لما تشق على نفسك؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا. وهكذا حال المؤمنين من أنبياء والصالحين رحمهم الله ورضي الله عنهم أجمعين. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ya Yahya ibn Suhail radhiyallahu anhu iliyopokelewa na Imam Muslim rahimahullah, ambayo katika hutuba yetu iliyopita siku ya Jumaa tuliweza kuangazia hadithi hii na hali ya waumini, namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza ya kuwa hali ya hao watu ambao ni waumini, hali yao ni hali ya kustaajabisha. In asabatuhum sarra shakara, mazuri mema, chochote chenye kuwafurahisha ikiwasibu, ikiwapata, shakara fakana khairan lahu, wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa ni kheri kwao, kwa sababu pale wanapomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala wanaandikiwa thawabu. Na ndio Aisha radhiallahu anha alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitahidi katika ibada mpaka miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa imefura kwa sababu ya ibada, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unajihangaisha? Kwa nini hii tabu yote mpaka miguu yako ifure kwa sababu ya kusali swala ya sunna? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, afala akuna abdan shakura, je, nisiwe ni mja mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hii ndio hali ya waumini, miongoni mwao manabii wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na masahaba na waumini katika kila zama. Hii ndio hali yao, wanapopatwa na neema aina yoyote wanamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya watu utawapata wanapokuwa hali zao si nzuri, wanakuwa ni watu wazuri. Utawapata hata msikitini hawaondoki, au kwa uchache utawapata swala tano haiwapiti. Lakini cha ajabu ni kuwa baadhi yao ukiwapata wamepata kazi, sasa mambo ya kuswali tena mtu hana kazi, biashara, Bila shaka ni jambo la kumridhisha mtu na ni jambo la kumfurahisha mtu, lakini utawapata baadhi ya watu wanapopatwa na mabiashara na makazi na mashughuli, wanawacha kutekeleza ibada kama vile swala. Hata unaweza ukaadhiniwa ikakimiwa swala, na baadhi ya mitaa na baadhi ya sehemu utapata labda hata imamu anaposwalisha watu kule nje wanasikia, kwa sababu maspika yamewekwa yamefunguliwa za nje, lakini utapata baadhi ya watu wanaendelea kufanya mabiashara. Hii sio hali ya waumini. Allah amekupa neema ya kazi, ulikuwa watakiwa uzidishe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa ulimi, kwa kusema alhamdulillah, na pia vile vile kwa moyo wako kwa kujua ya kuwa ile neema ambayo Allah amekupa imetoka kwake, na pia vile vile matendo yako. Lakini pale wewe unapotekeleza ibada kwa sababu hauna kazi, na Allah anapokupa kazi, umeajiriwa, umefungua biashara, ikawa biashara yako inaanza kunawiri, alafu unawacha kuswali, hiyo haujamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mu'min hali aina yoyote ikimpata nzuri, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali anaendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno na moyo wake na pia vile vile matendo yake. Baadhi ya watu utapata mtu mashaallah swala haimpiti, lakini akioa utakuta wengine waswali kwa sababu ameoa, haswali. Alikuwa akija msikitini hata swala ya alfajiri mashaallah, lakini baada ya kuoa haji msikitini. Sasa kuoa ni jambo la kufurahisha. Ulikuwa watakiwa uzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuendelea kufanya ibada, sio kwa kukata kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waumini halisi wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, pale wanapopatwa na mazuri aina yoyote wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa mbinu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kuendelea kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya watu utapata mashallah, alikuwa anaswali, anatekeleza ibada, anakuja msikitini, swala ya jamaa haipiti, lakini mara amechaguliwa labda akawa ni mbunge, akawa ni gavana, akawa ni seneta, amepata cheo aina yoyote, ikawa tena haumuoni msikitini kuswali. Baadhi ya watu unaopata ya kuwa ile hali ambayo yuko ndani yake, lau ikiwa Mwenyezi Mungu atambakisha katika ile hali, itakuwa ni kheri kwake, kwa sababu hali zao pindi inapobadilishwa wao pia vile vile wanabadilika. Kuna watu wao kuwa na mali ni mtihani kwao. Kuna bwana alikuwa anafahamu, alikuwa hapa hapa Kisumu, sina haja kutaja majina za watu. Bwana huyo nilimfahamu kwa muda mrefu, msikiti haipiti, kwa maana swala ya jamaa haipiti, na ikawa utampata mara nyingi anakuja msikitini mapema na kusoma Qur'an kadhalika. Lakini Mwenyezi Mungu akaja akampa mtihani ya mali, akapungukiwa na mali, ikawa tena haji msikitini. Kuna siku alinialika kwake chakula cha usiku sapa. Baada ya kula tukawa tunazungumza, tukunywa chai, tukamwambia mbona siku hizi hauonekani msikitini?
Sema wajua bana, mimi nikienda msikitini watu wataniombaomba, nitasumbuliwa. Sasa yeye alipokuwa hana chochote, alikuwa ni mtu ambaye swala ya jamaa haipiti, lakini Allah akampa mali, ikawa anaona mimi nikienda msikitini nitasumbuliwa, nitaombaomba. Kwa hiyo ni afadhali nikose ile fadhila ya jamaa, niswali kwangu hapa nyumbani. Ni mtihani. Na kuna baadhi ya watu ikiwa wana mali na kuwa ni mtihani, na kuna baadhi ya watu kama hawana mali na kuwa ndio uzuri kwao. Kuna bwana sehemu watu wengi wanamfahamu na ni mtu maarufu Kenya hii, sina haja kutaja majina za watu. Bwana huyo kwa ile utajiri aliyekuwa nayo, mpaka mmoja kati za matimu za mpira Kenya hii alikuwa anaifadhili, anaisponsor, anagharamia wachezaji wote, lakini msikitini alikuwa anaonekana Ijumaa mpaka Ijumaa. Tena akija anakuja wakati khatibu anapotoa hutuba, akimaliza anaondoka anaenda zake. Lakini Allah akaja akampa mtihani, ile mali akafilisika yule bwana, au kwa lugha nyingine ile mali ikapungua sana. Lakini sasa hivi tunapozungumza, mashaallah, ukija saa 4 msikitini unampata kwa saa 4 msikitini anasubiri salatu dhuhri hapa hapa Kenya. Si jambo la kuambiwa, bali ni jambo ambalo nimeshuhudia mwenyewe. Nimeenda katika hiyo sehemu siku fulani, kaenda msikitini, nilipofika nikampata yuko pale, kuuliza bwana fulani, akaniambia hii ndio hali ya huyu bwana. Huyu bwana kuanzia mali yake ipungue, amekuwa ni mtu mzuri mashallah. Dhuhuri anakuja saa 4 msikitini kusubiri dhuhuri, na swala haimkosi. Kwa hiyo yeye kuondokwa na mali imekuwa ni kheri kwake. Sasa hali ya mu'min anapopatwa na kheri aina yoyote, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali anazidisha kufanya ibada, ataenda umra, ataenda haji, atatoa sadaka, atatoa zaka, atafanya mambo za kheri. Ile hali yake kubadilika haimfanyi yeye amsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. In asabathu sarra shakara wa in asabathu dharra sabara. Lakini mtihani ikimpata, msukosuko ikimpata, sabara, anakuwa na subra. Fakana khairan lah, inakuwa ni kheri kwake, kwa sababu anapokuwa na subra anaandikiwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani, shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islam, neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ni nyingi mno, na hizo neema zinastahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata tukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kaendana na ile neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Lakini tunatakiwa tuweze kujitahidi. Wewe unapokuwa na siha, kijana, uko na siha, uko na afya, hii ni neema ambayo inastahiki kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zidisha kufanya ibada katika wakati wako wa ujana.
Kuna mzee mmoja kule Gaza, Palestine, analetewa habari, akaambia kuwa nyumba yako imebomolewa. Mzee alikuwa na nyumba ya ghorofa, watu wanaishi, anapata rent, chini na maduka. Akaambiwa nyumba yako imebomolewa. Yule mzee akasema alhamdulillah. Akaletewa habari ya kuwa mke wako na watoto wako wameuawa. Yule mzee akasema alhamdulillah. Na kila alikuwa akiambiwa ya kuwa kuna kadha yako imeharibiwa, anasema alhamdulillah. Na hii ndio hali ya waumini, wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila hali. Baadhi ya watu utawapata kazi yao ni kulalamika, kuanzia asubuhi mpaka jioni atalalamika. Hali yako vipi? Hawezi akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah ala kulli hali, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Utapata analalamika tu, bali muumini wa kisawasawa anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, kwa sababu ile mtihani ndogo ambayo Allah amekupa, ukiangalia upande mwingine kuna neema nyingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ni vyema tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pale tunapomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja kati ya sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuzidishia neema aliyokupa na kudumisha ile neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ni wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataka Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie neema, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika Qur'an, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia. Kwa hiyo wewe ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingamana na ile neema ambayo Allah amekupa, la azidannakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia. Watukufu wa Islam, tujue ya kuwa hii ndio hali ya mwanadamu anakuwa nayo katika ulimwengu. Imma anapatwa na siku ambayo ana furaha kwa sababu imemsibu, imempata chenye kumfurahisha, ikawa ana furaha, na baadhi ya watu utawapata kwa sababu ya furaha aliyokuwa nayo, wengine hata hawalali kwa sababu ya furaha, kama vile wengine kwa sababu ile mtihani na dhiki ambayo inapata pia vile vile hawalali. Wengine hawali, mtu anashindwa kula kwa sababu ya ile furaha aliyokuwa nayo, amepatwa na jambo fulani ikawa imemjaza furaha mpaka hata anashindwa kula. Kama vile kuna mtu ambaye akipatwa na mtihani, msukosuko, kwa sababu ya ile mtihani na ile huzuni aliyokuwa nayo anashindwa kula. Hii ndio hali ya wanadamu katika ulimwengu, na Muislamu anatakiwa kila mara azidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala asisahau kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa barik ala nabiyyina Muhammad.